Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa timu Hamisa Mobetto kupitia hii page ya Mtumbua Majipu baada ya kuwa wametia neno juu ya taarifa ambayo alitoa jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Uncle Edgar kuhusiana na mwanaume ambaye kwa sasa ana date na Tanasha Donna Oketch kutokana na kile ambacho Tanasha aliweza kuposti kuwa asivi yuko kwenye mahusiano na huyu mchizi. Huyu jamaa anaitwa Uncle Edgar akasema kuwa jamaa bwana ni mkimbizi kutoka Kenya, kutoka Marekani pale Kenya na kwa zaidi ya miaka 15 sasa, na huko Marekani anashutumiwa na kesi ya kosa la kumuua mtu kwa mujibu wa huyu Uncle Edgar. Sasa Mtumbua Majipu timu Hamisa wakaja wakaandika kwamba media za Kenya bwana hazina dogo. Wanasema eti bwana wake Tanasha ana kesi ya kumrestisha mtu huko Marekani. Anasema yani kitendo tu cha Tanasha kumposti mara moja tu tayari wameanza kuja na mapya na maprofile yake, na kwamba na maprofile yake. Anasema da kwamba wameanza kuja na mapya na kufukua mafaili yake, okay? Anasema yote haya kayataka Wema Sepetu kama utani. So maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana juu ya hiki ambacho huyu Edgar amekisema, lakini pia Mtumbua Majipu amekisema kuhusiana na huyo boyfriend ambaye kwa sasa yupo kwenye mahusiano na Tanasha Donna Oketch kwa mujibu wa Tanasha. Na hicho ambacho Edgar amekisema, je, ni kweli? Ni kweli? Sasa huyu hapa kaja akasema sio shida zake, muhimu anapendana na tosha. Ukiendekeza mambo yaliyotokea huko nyuma utakaa single maisha yako yote. Hakuna mkamilifu kwenye dunia, kila mtu ana mabaya yake, so muacheni ale raha kivyake. Huyu anasema huyo ni mkimbizi wa sheria, anasema alikimbia so atarudishwa kwao akahukumiwe. Anasema means alitoroka, hivyo shida ipo. Huyu akaja akasema kwamba wewe unaweza kuishi na mtu mwenye matukio kama hayo. Huyu akaja akasema una uhakika gani au tunafuata mkumbo? Huyu akaja akasema kuwa hongera zako lakini yako yanakushinda, unashughulika na wenzako, fanya yako mzee. Jifunze kwanza Kiswahili alafu ndo uchambane na mimi. Huyu akaja akasema sina time ya kujibizana na mtu kama wewe. So hapo ameanza kujibishana juu ya huyu ambaye anasema kuwa hawezi kuishi na mtu mwenye matukio kama hayo. Akamwambia una uhakika na hicho ambacho wamekisema hao. Huyu anasema sijui kwa nini hata alimpost ise, alikuwa na enjoy zake na mtu wake kivyake private in peace, lakini sijui kwa nini alimpost ise. Alimposti kwa sababu ya zile skendo za kwamba yeye bwana amerudiana na Diamond, ndio maana familia ya Diamond Platnumz iko Kenya, so akaamua kukata hilo, kuzima hilo kwa kumposti bwana wake, lakini kumbe ndo hivyo akawa amejichanganya mazima. Ndio hivyo watu wameanza kuibuka hapa na vitu tofauti tofauti kuhusiana na bwana wake. Huyu anasema kabisa ise, kamharibia mwenzake kielele chake wamuone na boyfriend wake. Huyu akaja akasema kwamba huyu sio boyfriend wake jamani, watu nao tu, watu nao kwa sababu aliweka kwa Insta story ikawa ni wake. Huyu jamaa kuna project wako nayo na Tanasha Donna Oketch, lakini sio boyfriend wake. Lakini sasa wewe ndo unasema hivyo. Ye Tanasha aliposti kama boyfriend wake na kudai kuwa ni wake peke yake. Aliandika kwenye Snapchat kuwa ni wake peke yake, daima ni wa kwake. Lakini pia kwenye Insta story aliambatanisha na wimbo wa mapenzi, ukijaribu kueleza jinsi ambavyo Tanasha anampenda huyo mwanaume wake. Kwa hivyo ni mwanaume wake. Yes, sio huyu anachokisema eti kuwa kuna project wanafanya pamoja. Haya. Huyu akaja akasema ye new baby kumbe ana makesi tena. Huyu akaja akasema mtu ana makesi tena, makesi ya watu du. Anasema wewe kuweza. Huyu anasema nachoka mimi, nachoka mimi. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba it doesn't matter that his business not Tanasha. That his business not Tanasha. So huyu hapa anasema hiyo haijalishi. Na hiyo ni mambo yake na sio ya Tanasha.
Huyu akacheka kweli kweli, huyu akalia sana. Huyu anasema very funny, kaweka emoji ya kucheka na kulia. Huyu anasema kwamba harusi lini Tanasha? Kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema bora ajue mapema, haya mambo haya yaeleweki. Huyu anasema kwamba Mama Manunu kafanyaje jamani, sijaelewa. Huyu akaja akasema ila Wema Sepetu sijui kwa nini jamani mnamwandama hivi. Tanasha lawama zote apewe tu. Huyu anasema kwamba kuna kumpumzisha mtu kuna kumpumzisha mtu inatumia nguvu nyingi. Kuna kumpumzisha mtu inatumia nguvu nyingi. Unaweza kumsukuma kidogo ikawa mwanga wa milele. Umwangazie Bwana. Kwa hivyo huwezi jua kesho yako. Okay, so huyu hapa anasema kwani kumpumzisha mtu in peace inatumiaga nguvu nyingi. Unaweza kumsukuma tu kidogo ikawa mwanga wa milele, umwangazie Bwana. Anasema kwa hivyo huwezi kujua kesho yako. Haya mambo haya means kwamba yanawakuta watu hata ambao hawakukusudia kufanya hicho. Huyu anasema kwamba confused them Tanasha Donna Oketch. Ogopa majirani wewe. Wacha uongo kijana, tafuta kazi ya maana ufanye. Huyu hapa anamwambia Edgar. Acha uongo kijana, tafuta kazi ya maana ufanye. So ni vitu vinavyosambaa vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazungumza. Watu wanazungumza. Kwa hivyo inaweza kuwa ni kweli au tetesi na vitu kama hivyo, au sio? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote tunazopita nazo daily.